Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda niseme tu kwa sisi hapa kama Wanatemeke, changamoto kwa kweli ni ya kwanza ilikuwa ni ubovu wa miundombinu kama nilivyokueleza kwamba tulianza kwenye substation ku overhaul na sasa hivi tumehamia sasa kwenye njia za umeme. Utakuta ukitembea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utakuta sehemu nyingine tumebadilisha sasa hizi nguzo za zege za miti tunaweka za zege. Hiyo ukitembea hata hapa kwako kwenyewe unaweza kuona. Hiyo ni kujaribu tu kuboresha na kuimarisha ile miundombinu ya zamani iliyochakaa. Lakini sehemu nyingine pia kutokana na changamoto ya kukatika katika sana kwa umeme kwenye planned works, tunafikiria pia tutakuwa tunatumia mkandarasi wa live line. Kwa hiyo live line maintenance ile haihitaji kufanya umeme, pamoja kwamba ni bei ghali, lakini tumejaribu kuweka kwenye budget za mwaka huu na yenyewe tutakuwa tunafanya hivi. Hilo lengo ni kutowasumbua wateja wetu na kukatika katika kwa umeme. Kuna kwa umeme sisi ni maboresho, lakini kwa Temeke kwa maana ya swala la umeme tunaweza tukaita ni kama changamoto. Mkoa wetu unapitia miradi ya kimikakati minne ambayo inatekelezwa na serikali. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa mabasi ya mwendo kasi. Mradi wa pili ni ujenzi wa barabara ya TPA kwa maana ya bandari. Mradi wa tatu ni mradi wa stormwater channel ambao ni maji taka ambao unatekelezwa na halmashauri. Lakini mradi mwingine ndio huo ndio tunaofanya sisi kwa maana ya underground cable. Hii miradi ili uitekeleze inahitaji kuzima umeme. Kwa mfano BRT yeye tunamzimia umeme siku ya Alhamisi na siku ya Jumanne. Kwa hiyo kwa ile barabara inayotengenezwa Kilwa Road ndio njia inayopelekea umeme Mbagala. Alafu ndio njia inayopelekea umeme TOL. Na saa nyingine akifika kwenye maunganishio ni njia inayopelekea umeme Chang'ombe. Kwa hiyo tunalazimika kuuzima umeme ili kumpisha mkandarasi aweze kutekeleza mradi ule. Kwa siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi tuna changamoto hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini zingine planned works za kwetu za matengenezo na zenyewe tumejitahidi kuzialign kwenye hizo siku mbili, kwa sababu hizo siku mbili tuliombwa na TANROADS kwa maana ya serikali kwa ajili ya utekelezaji wa hiyo miradi.
Mahusiano kati ya TANESCO na wananchi, kwa sababu ndio walaji, ndio watumiaji wa huduma yenu, yaboreshwe. Pia sio mbaya mkiwa na tiers mbalimbali, yaani mkajua mna wateja kwenye viwanda vikubwa, vidogo, mna wananchi, na hao wote wanatumia umeme kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo na hao wote mnakuwa na jinsi ya kuwasiliana nao. Kama watu wa hapo wa viwandani, umeme kwao ni hakuna mbadala. Wanataka umeme mzuri, wapunguze gharama za uzalishaji, wasitumie majenereta, wasitumie petroli, wasitumie diesel. Kwa hiyo ukiwa na unazijua hizi sehemu, na kama kuna changamoto hizi ama kuna uwezekano kwamba ikatokea hiyo, mnawaambia jamani, wiki hii tuna changamoto fulani fulani na fulani, ili na wao wanakuwa nini, wanajipanga. Wengine wanapata shida kwa sababu nadhani unaelewa, wewe ni mhandisi, umeme ukikatika katikati ya production, kuanzia tena zile mashine, nadhani it takes so much energy.
Sawa.
Kwa hiyo inakuwa kidogo inakuwa inasumbua, ni kama tunarudisha tena nyuma. Kwa hiyo mimi nisisitizie umuhimu wa mawasiliano, very open, very clear, tutengeneze hiyo daraja, wananchi wafahamu kama kuna changamoto waijue, kama kuna kitu ambacho tunajua kwamba kesho umeme utakatika, tuhakikishe zile taarifa zinawafikia. Inaweza ikawa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwa maandishi kwenye hivi viwanda, wajue kabisa, jamani, kwa wiki hii umeme utakatika Jumanne na Alhamisi. Kwa hiyo naomba mtafute mbadala. Na kwa nini unakatika? Kwa sababu kuna miradi ya kimkakati inaendelea ambayo inatufanya sisi kukata umeme ili kuwapisha wao wafanye nini miradi yao. Information, yani unajua wananchi wengi wanataka tu taarifa, na lazima utengeneze mfumo mzuri wa kutoa taarifa na kuengage na walaji wako.